Hii ni Mchuchuma TV na kuletea taarifa hii ni mimi Michael Mwamlima kutoka mkoani Njombe. Wadau wa parachichi mkoani Njombe wamekutana kujadili mustakabali mzima wa zao hilo, lengo likiwa ni kumuinua mkulima kutokana na changamoto mbalimbali zinazowakabili wazalishaji muda wote, ikiwemo kutokuwapo kwa bei rasmi ya matunda. Moja ya maazimio yaliyowekwa ni pamoja na kuanzishwa kwa maonyesho ya parachichi kila mwaka ili kuwakutanisha wakulima, taasisi mbalimbali pamoja na wanunuzi wa zao hilo kutoka ndani na nje ya nchi, jambo ambalo litawezesha kuondoa changamoto mbalimbali ambazo zinawakabili wakulima wa zao hilo. Hayo yamejiri katika mkutano wa mwaka wa wadau wa parachichi mkoani Njombe uliofanyika tarehe 12 Disemba 2024.
Kuwa na siku ya Parachichi Day ni jambo zuri sana, ninaliunga mkono mimi kwa 100%, na sio tu iwe ni Parachichi Day, iwe ni maonyesho ambayo yanaweza kuchukua hata wiki nzima. Lakini ninaamini kabisa kwa sababu parachichi inalimwa maeneo mikoa mbalimbali Tanzania, lakini leo hii sisi kupitia kikao chetu hiki ndani ya mkoa wa Njombe ndio wa kwanza tunaanza kufikiria kwamba tuwe na siku maalum ya parachichi. Kwa hiyo sio tu siku ya parachichi au maonyesho ya parachichi ndani ya mkoa wa Njombe, bali inaweza kuwa maonyesho ya parachichi nchini Tanzania yanayofanyika mkoa wa Njombe. Na mpaka sasa hivi hakuna mkoa hata wilaya iliyostuka wanaolima parachichi. Idara ya biashara, idara ya kilimo na nyingine zote, ni ajenda nzito. Tuwe na hayo maonyesho, yatafutiwe jina, kama itakuwa ni avocado exhibition, sijui ni international avocado fair, mtajua namna ya kuiweza kuiweka, lakini kuanzia hapo mutengeneze concept note ambayo mtaipeleka kwa wadau na taasisi mbalimbali ziweze kushiriki na Watanzania wote ifanyiwe promotion, wajue kabisa kitovu cha parachichi kiko Njombe. Hapo ndipo tutakapokutana na wadau walio wengi, kwa sababu tukikutana sisi kwa sisi tu, utamsikia mwenzako wa Mkwimbili analalamika hili, alitoka Makete analalamika hiki, wa huko analalamika hiki, lakini tunapokutana kama nchi pamoja na
Sasa tukiweka mfumo ulio sahihi, anayechuma ni yule mchumaji ambaye ametumwa na kampuni. Tunatakiwa tufanye makubaliano hapa. Kama wao wanakuja kuchuma, basi tuweke miongozo ambayo tunakubaliana hapa kwamba kama wewe unachuma, basi chuma zile parachichi ambazo wewe unaona zinafaa. Utakazozichuma toka mtini kuzishusha, maana yake zitakuwa ni parachichi first class. Hiyo reject wewe iache huko huko mtini. Sijui kama nimeeleza vizuri. Sijui kama naeleza vizuri. Wa kuhakikisha kwamba tunawalinda hawa wakulima ili kuhakikisha kwamba parachichi inapochumwa basi ichumwe katika maana ya thamani ambayo tunaitarajia.
Kwenye ushirika ndipo ambapo tutamuona yuko afisa ambaye amekabidhiwa labda kwenye kilimo hajatembelea. Tulihitaji pembejeo hatuzioni, tulihitaji mafunzo, tulimwandikia barua hatuoni. Lakini sasa hivi mmoja yuko kule, mmoja yuko kule, mmoja yuko kule. Tunapokuja hapa ndio maana unakuta mikono ilikuwa mingi sana. Kwa nini? Kwa sababu watu kila mmoja nayo ya kuzungumza, wengi hayajashughulikiwa. Kwa ndugu zangu, katika kikao hiki sisi kama Wanging'ombe natambua kwamba tulishakaa, tulishaongea yale tuliyokubaliana, tutaendelea kuyasimamia. Kwa hiyo wanunuzi mtakapoamua kuja, tunawakaribisha kununua Wanging'ombe, lakini mfuate utaratibu. Msipofuata utaratibu, sheria itafuata.
Moja kwa moja njooni kwa wenyeviti wa vitongoji, wao wanajua wana wakulima wangapi, badala ya kuhangaika. Lakini pia kuwa na kazi data ya mkoa kwamba tunaweka ngapi, hilo ni muhimu sana, na tuna wakulima wangapi, hilo ni muhimu sana. Lakini pia mabwana shamba wetu wa kata wakiitwa na wakulima wafanye haraka. Mimi niliwahi kumuita nani mwenyekiti nani afisa kilimo wa kata, namsubiri mpaka leo hajafika.
Mheshimiwa mkuu wa wilaya, hili tulivalie njuga kwetu, hii ni saizi yetu. Anayevuna, kwa sababu naamini anapoenda kuvuna ana vipimo, anaenda kupima, sio kwenda kuteremsha parachichi. Unampa hasara mkulima. Ni bora chukua za kwako, kama ziko 10, chukua za kwako 10, acha hizi zilizoko hapo.
Kama bado zinaendelea kukua, kwa sababu na yenyewe hata parachichi hazianzi kutoka kwa muda mmoja kwenye mti. Nyingine inatoka leo baada ya siku 10, nyingine baada ya siku 20, nyingine baada ya mwezi ndio zinatoka. Zitalinganaje? Alafu kuvuna uvune siku moja. Hii sio sahihi. Na watu wa TPHPA mtusaidie. Huyu mtu alienda kwenye mti wa mkulima kushusha parachichi ambayo haina ubora, alikuwa anataka nini kwa mkulima? Lazima tuwe wakali.
Sema, lakini nilikuwa naomba ili tukiimplement. Aliposema kwamba kuwe kuna siku ya parachichi, ile siku inatufanya sisi wadau tunakutana na kujua changamoto, lakini kuna kitu alienda mbali zaidi kwamba tunawaita wageni wanaotoka nje ili kujitangaza. Ili tuweze kulima lazima tuwe tuna watu ambao wanakula, wamefika, wameona yanatoka wapi. Kwa hiyo nilikuwa nafikiri isiwe tu uli highlight, lakini naomba tuli implement kwa sababu tunadhani kwa sisi ni la muhimu sana.
Tuwe na mitambo ya kusindika kutengeneza mafuta. Sasa tulipewa maombi rasmi na mkoa, tunamshukuru rasi wetu wa Njombe alituandikia barua akiomba kupata mashine kwa ajili ya kusindika mafuta ya maparachichi ya pamoja ambao wananchi tutaenda tukasindika pale yale mafuta. Kwa hiyo tumeapprove, tunatoa grant kwa serikali. Hiyo mashine tunategea mwakani tutanunuliwa na kuanza kufanya kazi. Ni mashine yenye thamani ya zaidi ya milioni 100. Kwa hiyo tunawashukuru sana USAID kwa kukubali hiyo mashine ije. Uzuri mimi ni mdau ni wa Njombe hii. Kwa hiyo lilivyokuja ombi likapita mikononi mwangu, nikasema hili siliachii, nitumie fursa hiyo, nikahakikisha kwamba inakuja. Kwa hiyo niwapongeze sana kwa mkutano kama huu. Pia mheshimiwa mwenyekiti wa mkutano, ninakushukuru sana, kuna kitu umebadili. Ulikuwa mgeni rasmi ukajiita mwenyekiti, nikafurahi zaidi sana. Sasa nikiri kwamba yale mapendekezo ambayo umependekeza kama mradi, kwa sababu yako kwenye maono ya mradi wetu, pale ambapo mtahitaji support yetu, tupo tayari kusupport. Tuko tayari na nikiri hilo kwamba liko ndani ya mamlaka yangu na uwezo wangu. Nina mkurugenzi wangu mkuu, lakini mimi niko upande wa tekniki. Kwa hivyo vitu nimevichukua na nitafanyia kazi. Asante.